Dar es Salaam katika alivyokuwa anasoma taarifa ina watu karibu milioni 6 na Tanzania tuko milioni 60. Kwa asilimia 10 ya Watanzania wako mji huo Dar es Salaam. Kwa hiyo soko kubwa la hao wengine ni Dar es Salaam, kwa sababu sisi tuko wengi na hali yetu ya uchumi ni mzuri. Tujiulize, je, hili soko la watu milioni 6 sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tumelitumia? Hayo ndio naomba masuala ya baraza letu la vijana, Bahati mwenyekiti upo, na baraza la wanawake mwenyekiti upo pia, na makatibu mpo. Tunajiuliza, soko la watu milioni 6 mkoa wa Dar es Salaam unafaidika kwa vipi? Nitoe mfano tu. Hapa Dar es Salaam tunakula kuku. Hawa kuku tumeshauliza wanatoka wapi? Kuku tunaokula tunazalisha sisi? Ni kuku wa kizungu, ni kuku wa kienyeji, ni machotara, ni mayai ya kienyeji, mayai ya kizungu, sijui mnaita. Tunajiuliza katika soko hili sisi watu milioni 6, soko hili tunalitumia au tunawaachia wenzetu wanalifaidi soko hili? CCM oye! CCM oye!
Oye!
Hapa tunakula nyanya sana. Naenda stereo. Kienda stereo asubuhi akina mama wanavyohangaika kununua nyanya. Nyanya hizi ni soko hili. Hizi nyanya zinatoka wapi? Tulifanya utafiti huo Zanzibar miaka 10, 15 iliyopita. Zanzibar ni tofauti. Tungule wanatengeneza sasa wenyewe, matango wanatengeneza Unguja, vingi sasa wanavitengeneza kule.
Ni kweli.
Wanalitumia ile soko la watalii kulisha yale mahoteli. Sisi je, masoko yetu tunayatumia? Maswali ambayo tukiyajibu tutapunguza watu wanaolalamika kwamba hawana kazi, hawana kipato. Na hivyo unaweza ukaangalia vingi sokoni. Tusiende sokoni kununua, tuende sokoni kutafiti, ili sisi wenyewe tunufaike na haya masoko, tupunguze wale watu ambao hawana ajira rasmi za maofisini. Maofisi hayawezi kuajiri, ajira zitakuwa zinapungua kila mwaka, kwa sababu wanaotoka vyuo vikuu, wanaomaliza form 6, wanaomaliza form 4 ni wengi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tufanye hiyo kazi, na hiyo kazi izae matunda. Inapofika Disemba tuone hili soko la Dar es Salaam la mambo mbalimbali tumelitumia vipi. Hapo vipi akina mama?
Hapo sawa.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata nitapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wacheni Anita aje, ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.